Mshale wa neno, neno la uzima.
Mwanzo 13 mstari wake ni wa 8, na neno linasema hivi: basi Abrahamu akamwambia Loti, kusiwe na mafarakano kati yetu wala kati ya wachungaji wako na wachungaji wangu, kwa sababu sisi ni jamaa moja. Tazama, nchi hii yote mbele yako, na tutengane. Ukienda kushoto, mimi nitakwenda kulia. Ukienda kulia, mimi nitakwenda kushoto. Haleluya. Nataka nizungumze kuhusu hawa ndugu wawili ama hawa watu wawili ambao waliitwa Abrahamu na mwingine akaitwa Loti. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakatoka nchi ya Misri na wakafika Negebu. Kutoka Negebu wakafika katika mji ambao uliitwa Betheli. Na wakati ambapo alifika Betheli, na ikawa ni katikati ya Betheli na Ai, mahali pale pakatokea mafarakano. Mafarakano kwa njia ipi? Ibrahimu alikuwa amebarikiwa na mifugo, alikuwa amebarikiwa na dhahabu, alikuwa amebarikiwa na fedha. Yani alikuwa mtu mwenye akona utajiri mkubwa. Vile vile huyu ambaye anaitwa Loti pia na yeye alikuwa amebarikiwa, alikuwa na mifugo na alikuwa na hema zake. Neno la Bwana linasema hivi, wakati huu wachungaji wa Abrahamu na wachungaji wa Loti wakaanza kupigana kwa sababu nchi ile ilikuwa kana kwamba ishakuwa ndogo na mifugo yao imekuwa mingi. Neno la Bwana linasema hivi, wachungaji wa Abrahamu na wachungaji wa Loti wakaanza kupigana. Hivyo Abrahamu akamwendea Loti akamwambia, na tusipigane, sisi ni jamaa moja, sisi ni ndugu, na tusipigane. Na neno la Bwana linasema Abrahamu akamwambia Loti, tutengane, itabidi sasa na tutengane. Kutengana kwetu itakuwa hivi. Abrahamu akamwambia Loti, ukichagua kulia mimi nitaenda kushoto, na ukienda kushoto mimi nitaenda kulia, lakini pasiwe na ugomvi katikati yetu. Neno la Bwana linasema hivi, Loti kwa macho yake ya kimwili aliangalia tambarare, aliangalia mabonde ya Yordani, aliangalia mabonde, mahali ambapo kulikuwa na rutuba, mahali ambapo mbuzi wake na kondoo, ngamia wangekula, mahali ambapo palikuwa na lishe na maji mazuri ya mto Yordani, mahali pale kwa zile bonde za Sodoma na Gomora, hapo ndipo alichagua. Na neno la Bwana linazidi kusema, naye Ibrahimu akachagua milimani, akachagua Kanani, mahali ambapo kulikuwa ni milimani, mahali ambapo kulikuwa ni jiwe, mahali ambapo hapakuwa na kitu. Ibrahimu akachagua pale kwa kuwa hakuwa anaangalia kwa macho ya kimwili, lakini Loti akachagua Sodoma na Gomora, mahali ambapo hangejua patakuja kuwa nini ama kutakuja kutokea nini baadaye. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakatengana, na Ibrahimu akapanda milimani, naye Loti akaenda mabondeni. Nimekuja nilete neno kwako siku ya leo, nikwambie ya kwamba unaweza ukabarikiwa, unaweza ukawa chini ya mtu mwenye neema na hiyo neema ikafanya ubarikiwe, lakini isifike wakati ukapigana na ile neema mpendwa, isifike wakati ukadharau ile neema mpendwa, kwa kuwa Mungu ni wetu sisi sote, lakini kunao watu ambao Mungu huwa anapendelea, kunao watu ambao Mungu huwa anapenda. Neno la Bwana ndilo linasema ya kwamba alimchukia Esau na akampenda Yakobo. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ni wetu sisi wote, lakini kuna watu ambao wanapenda zaidi. Huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Abrahamu, neno la Bwana linasema ndiye ambaye alikuwa amebeba ahadi. Na ukiangalia kwa maandiko haya, mtu huyu ambaye anaitwa Loti hakubarikiwa kwa sababu ya bidii yake, alibarikiwa kwa sababu ya kukaa kwenye wingu la Ibrahimu, alibarikiwa kwa sababu ya kukaa chini ya mtu mwenye neema. Mifugo hii aliipata si kwa sababu ya bidii yake, Mifugo hii alipata si kwa sababu ya jinsi ambavyo ako na mkono mzuri, alipata kwa sababu amekaa chini ya mtu mwenye ako na neema, amekaa kwa sababu ako chini ya mtu mwenye ako na ahadi ya Mungu. Na neno la Bwana linasema wote wakabarikiwa na hawajabarikiwa pamoja. Ibrahimu amebarikiwa zaidi, yeye ndiye mbeba maono, lakini Loti amebarikiwa ndio kwa sababu ako chini ya mbeba maono. Neno la Bwana linasema wachungaji wakaanza kupigana na Loti mwenyewe hakuwakataza, awaambie tulieni, huyu mtu ninajua ya kwamba niko chini yake na ndiye amefanya nibarikiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba akapigana, wakapigana hadi ikabidi watengane. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema hivi, mahali hapa ambapo wanatengana, mahali hapa ambapo wanainukiana ni mahali katikati ya Betheli na Ai. Pale ndipo ambapo vita imeinuka na wameanza kupigana. Mpendwa, huyu Loti hakuambia wachungaji wake tuko chini ya hii neema, tulieni tukulie hii neema. Aliona kwamba ni mkono wake, na wakati ambapo aliambiwa tutengane, alikimbia sana kuchukua mahali ambapo aliona kana kwamba ni pazuri, bila kujua mahali ambapo anaelekea, hapo anaenda kuisha. Neno la Bwana ukiendelea kusoma hapo mbele huwa linasema hivi, Ibrahimu kule ambapo alipanda alifanikiwa, visima vilitoka kule kwenye ile jangwa, maji yalitoka kwenye ile jangwa, mifugo yake haikukosa. Ile nchi ilikuja na ikawa nchi ya ahadi kwake, kwa sababu alikuwa mtu mbeba maono. Lakini mahali ambapo Loti alielekea, hapo ndipo palikuja pakabadilika, na pakawa hapo ndipo Sodoma na Gomora, pakaja pakaangamizwa na moto na watu wakaisha, isipokuwa ni Abrahamu ambaye alitetea Loti. Hata kama walitengana, Loti angefilia kwenye ile nchi, lakini Ibrahimu alimtetea hata kama Loti alikuwa ametenda makosa. Mpendwa, nimekuja siku ya leo nikwambie, usipigane na mtu yeyote mwenye akona neema. Yaweza ikawa ni mchungaji wako, usipigane na mchungaji wako amebeba neema. Yaweza kuwa umeajiriwa, usipigane na bosi wako, usiinukie bosi wako, huyo ndiye ako na neema. Tulia chini ya hiyo neema, ukule na ukunywe. Tulia chini ya hiyo neema ikufanyie kazi. Tulia chini ya hiyo neema ikupeleke mahali ambapo unahitaji kufika. Tulia chini ya hiyo neema upokee hizo baraka ambazo unahitaji. Watu wengi wanakosea kwa sababu ya kuinua kiburi. Unapata misuli kidogo tu, unaanza kupigana na mwenye uko chini yake. Umepata misuli kidogo tu, umeanza kupigana na yule ambaye amekuajiri bila kujua hiyo neema ndio inakulisha. Mshahara ambao anakupatia huo ndio unakulisha. Wapendwa, tusimame na tujue ya kwamba kuna watu ambao Mungu anapenda, kuna watu ambao Mungu anapenda zaidi. Anatupenda sisi wote, lakini kuna wale ambao wanapenda upendo wa kipekee. Kuna wale ambao amejalia neema ya kufuatwa na wengine, na kuna wale ambao wameinuliwa watumikiwe na wengine, na kuna wale ambao wako hapo watumikie wale ambao Mungu ameinua. Mpendo ukiinuliwa kwenye biashara, mpendo ukiinuliwa kwenye kazi yako, tulia ukulie neema. Tulia ukulie neema. Ukipata promotion kwa hiyo kazi, wacha kujifananisha na boza. Ukipata promotion kwa hiyo kazi, wacha kuchochea hiyo kazi, wacha kupigana na hiyo kampuni, wacha kupigana mahali ambapo umeajiriwa, wacha kuinukia wale ambao mko na wao. Tulia ukulie ile neema. Neno la Bwana linasema kulikuwa na watu wawili ambao mmoja aliitwa Labani na mwingine aliitwa Yakobo. Labani alikuwa amebarikiwa, lakini alikuja kutambua, sijabarikiwa kwa sababu ya bidii yangu, nimebarikiwa kwa sababu ya Mungu wa Yakobo. Nimebarikiwa kwa sababu ya Yakobo, sijabarikiwa kwa sababu mimi niko na mkono wa baraka, nimebarikiwa kwa sababu ya Yakobo. Na akajua ya kwamba isingelikuwa ni Yakobo, kile ambacho niko nacho singekuwa nacho. Isingelikuwa ni Yakobo, mahali nimefika singekuwa nimefika. Isingelikuwa ni Yakobo, baraka nilizo nazo za mifugo singekuwa nazo. Na akasema ya kwamba nimetambua kwa njia ya uraguzi ya kwamba ni Mungu wako, ya kwamba nimebarikiwa kwa sababu yako. Kaa chini ya mtu mwenye neema, na ukikaa chini ya mtu mwenye neema, na kuambia mpendo, utabarikiwa. Loti alibarikiwa ni kwa sababu ya kukaa chini ya mtu mwenye neema, lakini wakati ambapo alipigana na ile neema, kiburi chake kilimwelekeza Sodoma, kiburi chake kilimwelekeza Moabu. Manake hizo ndizo nchi ambazo aliona kuna tambarare nzuri, kuna mabonde na kuna mto, wanyama wake watakula, mifugo wake watakunywa, mifugo wake wataongezeka. Akuangalia kwa macho ya kiroho, aone kwenye ile nchi ambayo anaenda ndiyo itakuja kuangamizwa kwa moto. Hakuangalia kwa macho ya kiroho.
Aone kwenye ile nchi ambayo anaenda, hapo ndipo atakuja kuishia. Neno la Bwana linasema alitoka, lakini yaweza ikawa mifugo ambayo alikuwa nayo yote ilichomekea mahali pale, ng'ombe na ngamia zote ziliishia mahali pale, kwa kuwa alikataa, alishindwa na kutulia na kuvumilia chini ya mtu mwenye neema. Usipigane na mtu mwenye neema. Ukiwa chini ya wingu la mtu mwenye akona neema, hilo wingu litakufanyia kazi. Ukiwa chini ya wingu la mtu mwenye amekubalika mbele ya macho ya Mungu, mpendwa, hata na wewe utakubalika, kwa kuwa neema hazitoshani. Tunaweza kuwa sote tumebarikiwa na neema, lakini kunao Mungu amependa zaidi ya wengine. Alimchukia Esau na akampenda Yakobo, lakini ujue kwamba huyu Mungu ni wetu sisi wote. Hata kama anapenda Yakobo, anachukia Esau. Anapenda Yakobo kwa sababu Yakobo amepata kibali mbele ya macho ya Mungu. Kuna watu ambao wako na kibali mbele ya macho ya Mungu, na ukijiunganisha na hao watu, mpendo, utakula, mpendo, utakunywa, mpendo, utaishi maisha mazuri, kwa sababu sisi wote tunatumikia Mungu mmoja, lakini Mungu huyu kunao ambao amewakubali, kunao ambao amewapatia kibali. Kaa chini ya mtu mwenye kibali, kaa chini ya mtu mwenye neema. Kwa hiyo kazi, kaa chini ya huyo boss, kuwa na amani, tulia, ukulie hiyo neema, na Mungu atakubariki, atakupeleka mbali, ukijua ya kwamba kutulia chini ya mtu mwenye neema unaweza ukaenda mbali. Ubarikiwe na Mungu akutende mema.
Mshale wa neno, neno la